Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumamosi hii hapa kumekucha salama, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe hii hapa 14 mwezi wa 12 mwaka 2019. Kumekucha tena, karibu nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama leo unaingia katika chaneli hii, basi neno zuri hapo jekundu limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili mpenzi mtazamaji utaona limeandikwa fuatilia, basi wewe libonyeze tu ile hapo neno, unakuwa umeshajiunga na hii chaneli ya, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema kabisa. Mkatavi nakuwa nimekuwekea magazeti yetu pendwa yote ambayo yanakuwa yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi ngoja tunywe maji kidogo ya asubuhi. Basi alafu nianze kukuletea moja kwa moja mpenzi mtazamaji vichwa hivi hapa vya magazeti ambayo yamejiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Jumamosi ni gazeti hili hapa la Risasi ndio linakuwa liko wazi, wanakuambia wanaume wazidi kumtesa Zari, wanakusema ameuawa, anakuambia mwili wa mke wa mtu wa kutwa umeharibika ndani siku tatu, anakuambia Lulu Majizo waibuka msibani. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia baada ya kuolewa maisha ya Queen Darleen, anakuambia ni kufuru sasa. Risasi la mkuta amejiachia gorofani, Johari wa Mbogo sa kisa Johari au Mbogo kisa pombe. Wanakuambia mzimu wa Masogange wa mtesa Rami. Wanakuambia katika gazeti hili hapa la Mwana Sport kwamba kisa Simba Sport Club bilionea Yanga amzuia Lamine. Anakuambia mwenyewe atoa masharti manne. Pia anakuambia Liverpool kulimwaga huko EPL ni dakika 0 tu. Pia anakuambia Stars Zanzibar balaa zito. Leo Jumamosi basi ni Liverpool pamoja na Watford ni saa 9:30 mchana. Pia anakuambia Boxi Simba kufyeka masalia ya Aussems. Anakuambia Dante ngoma bado mbichi mjue. Katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia hapa noma noma noma, anakuambia usiyempenda sasa hivi amekuja. Tuta katika gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia Diamond afungua njia ya muziki Afrika Magharibi, wanakuambia bosi magereza eleza sababu walioachiwa huru kwa msamaha wa rais kufanya uhalifu. Wanakuambia moto mpya Membe Makamba pamoja na Kinana waitwa mbele ya kamati ya maadili kujieleza baada ya sauti zao kuhusu chama kupasuka na kusambaa mitandaoni. Membe asema alikuwa anasubiri kwa hamu kuitwa. Pia anakuambia Mdee mwenyekiti tena wa Bawacha azungumzia kura 7 za hapana. Anakuambia nyundo 5 kwa kocha mpya wa Simba Sport Club. Anakuambia Boris apewa rungu kuingoa Uingereza Umoja wa Ulaya. Pia anakuambia Maalim Seif ofisa polisi amshangaa Masauni. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia striker mpya wa Yanga aja na neema. Wanakuambia nyundo 5 kwa kocha mpya wa Simba Sport Club, Kili Stars Zanzibar Heroes balaa zito. Twende katika gazeti la Mtanzania. Mtanzania wao wanakuambia kwamba Makamba Kinana Membe kikangoni, milioni 10 hatarini kukosa mawasiliano ya simu. Pia hapa anakuambia jaji mkuu anika tatizo la ajira kwa mawakili, anakuambia awapa hitimu mbinu za kukabiliana nalo. Wanakuambia ushindi wa chama cha Boris Uingereza waacha wengi midomo wazi. Katika ukurasa nyuma anakuambia utatu unaoibeba la Leicester City msimu huu. Pia anakuambia Tanzanite yaipaisha Tanzania. Wanasema Kilimanjaro Stars vitani tena. Mpenzi mtazamaji, twende katika gazeti la Habari Leo, wanakuambia TPDC yauza tafiti za bilioni 3.9, Membe Kinana Makamba kikangoni. Wanasema Mchina akili kuwa tembo 511. Aisee, ni wengi sana. Wanakuambia watakao hojiwa ni mzee Makamba Kinana, waliosamehewa ni Nape Ngeleja pamoja na Makamba Junior. Wanakuambia Kili Stars Zanzibar Heroes kibaruani leo, kizungumkuti usajili laini za simu. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia JKT kikapu ya Yofia Patriots ya Rwanda. Wanakuambia Professor J wasanii wa zamani wamepitia magumu sana. Kili Stars Zanzibar Heroes kibarua ni leo, Simba Queens na Yanga Princess hapatoshi.
Wanakwambia under 17 Tanzania bara yaiadhibu Kenya. Twende moja kwa moja katika gazeti hili hapa, mpenzi Mtanzania, mpenzi mtazamaji na mpenzi Mtanzania kabisa, gazeti la Nipashe hili hapa nakwambia magereza yaanika sababu za wafungwa wa misamaha kuiba, Membe Kinana Makamba kuwekwa kikangoni CCM, Januari Nape Ngeleja roho kwatu, Dr. Batida Kamanda Zelote kuchuana wenyekiti Arusha. Huko ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii habari. Wanakuambia upendeleo miradi wa mchefua DC, mkuu wa wilaya wa Hai anakwambia Sabaya amefanikiwa kupata shilingi milioni 388 ili kujenga kituo cha afya. Hapo tena wanakuambia JPM kuongoza mapokezi ya ndege. Rais John Magufuli leo anatarajia kuongoza mapokezi ya ndege ya serikali iliyokuwa na shirika ilikuwa huko nchini Canada. Wanakuambia watu 200 wafikishwa Mirembe kila siku. Asilimia 75 ya wagonjwa wa afya ya akili wanafikishwa Mirembe ni wanaume, huku hospitali ikipokea wagonjwa zaidi ya 200 hadi 300 kila siku. Anakwambia Mdee atetea nafasi Chadema, daktari kotini tuhuma kuomba rushwa ya ngono. Wanakuambia Steven aishika Simba mshipa wa fahamu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la michezo anakuambia Ronaldo aitamani Madrid fainali UEFA, Dante Tariki wakinogesha kikosi huko Yanga. Wanasema 7 aishika Simba mshipa wa fahamu. Anakuambia mwaga mikakati mizito ya kafu, aomba siku 10, akieleza mashabiki walivyomvutia na ukijana wake utakavyomsaidia. Umeona, Jumatano hii anakuambia kupitia vyombo vya habari ikiwamo mitandao ya kijamii walioponda umri na mafanikio yake wakidai hataweza kuisaidia Simba kufikia katika malengo yake. Hata hivyo, mashabiki wengi na wadau wa soka baada ya kocha huyo mwenye umri wa miaka 40 kutambulishwa, basi soma kwa undani kabisa katika gazeti lako hili hapa. Twende katika gazeti la Jamvi la Habari, wanakuambia hakuna kuremba. CCM Kinana, Makamba na Membe watakiwa kujieleza kamati ya maadili. Ni kutokana na kashfa iliyowakumba siku za nyuma na uhaini ndani ya chama. January Makamba, Nape Nnauye na Ngeleja waponea huruma ya Rais Magufuli. Pia nakwambia ACT Wazalendo walikoroga tena. Anakwambia Maalim Seif ahamasisha uvunjifu wa amani, umwagaji damu huko Zanzibar. Msajili wa vyama vya siasa awaibukia. Umeona? Awataka wajieleze haraka ikiwezekanavyo kabla ya Disemba 19 mwaka huu. Katika ukurasa wa nyuma Jamvi la Habari wanakuambia Kamikaze akanusha tuhuma za kuingilia penzi la Vanessa Mdee na Jux. Wanakuambia kocha mpya ahidi makubwa Simba Sport Club. Hapo pia wanakuambia Dr. Mwakyembe akitaka chuo cha michezo Malya kuzalisha wataalam zaidi. Pia wanakuambia mbio za marathon katika Olimpiki ya walemavu kusalia huko Tokyo. Anakuambia WBO kumnyang'anya mkanda Anthony Joshua. Katika ukurasa wa 20 unaweza kuikuta hii hapo habari. Twende katika gazeti la Uhuru, wanakuambia mtoto anyongwa, mwili watelekezwa, polisi wapewa kazi ya kukamata watuhumiwa. Ni tukio la ukatili kabisa dhidi ya watoto, ndivyo linavyoweza kusemwa baada ya watu wasiojulikana kumnyonga na kisha kumtelekeza mtoto huyo wilayani Bunda mkoani Mara, hatua ambayo inachukizwa na mkuu wa wilaya hiyo. Hapo nakwambia utekelezaji wa wafungwa wote wa msamaha wa rais waachiwa huru. Anakwambia Membe, Kinana, Makamba waitwa kamati ya maadili. Anakwambia watakiwa kujibu tuhuma za kimaadili ni moja ya uamuzi mzito wa kamati kuu. Hapo anakwambia mzee Mkapa, JK wamwaga kapteni mstaafu Jaka Mwambi. Wanakwambia matumizi gesi majumbani, magari ya shika kasi. Umeona? Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa nakwambia Nandy atoa ya moyoni, hatima ya Kili Stars Heroes kujulikana leo, Tanzania yaichapa Kenya Under 17. Hapa wanakwambia wanasema kocha Simba anika mikakati yake. Mpenzi mtazamaji, basi magazeti haya hapo yamekamilika. Magazeti yote nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa njema kabisa ya leo, siku ya Jumamosi tarehe hii hapa 14 mwezi wa 12 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema tu. Usiache kusubscribe channel yako hii hapa mpenzi mtazamaji, ili uwe wa kwanza kupata magazeti haya hapa kila siku.